Kabla hatujaweza kufika mbali, mtazamaji wa Best TV, na kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kupata uhondo kutoka hapa Best TV, lakini pia kuweza kupata makala mbalimbali. Jina langu naitwa Mbwile Musa, twende sote. Na hii leo Best TV tunawaangaza mapacha maarufu zaidi duniani, ambapo kwa sasa tayari wameshakwisha kupoteza maisha, lakini kifo chao kilikuwa ni cha utata kweli kweli. Twende sote. Shivrao Sahu pamoja na Shivnath Sahu, hawa ni mapacha ambao walizaliwa kutoka pale nchini India, na baba yao alifahamika kwa jina la Raj Kumar Sahu. Alithibitisha kuwa baada ya watoto wake kuzaliwa wameungana, basi madaktari waliweza kufanya uchunguzi, licha ya kuwa walikuwa wakitumia kiuno kimoja, lakini pia miguu miwili na mikono minne, lakini kila mmoja alikuwa na akili zake peke yake. Madaktari waliweza kuthibitisha hivyo, lakini pia madaktari waliweza kuthibitisha kuwa watoto hawa wawili walikuwa wakitumia figo moja. Hawa ni miongoni mwa mapacha maarufu zaidi duniani. Najua unajiuliza hawa vijana shughuli zao walikuwa wanazifanyaje, kwa sababu wanatumia kiuno kimoja, miguu miwili, lakini huku juu kila mtu alikuwa na mwili wake. Iko hivi, hawa shughuli zao walikuwa wakifanya kwa pamoja, tena walikuwa wakisaidizana, wakiwa wanaenda msalani wanaenda pamoja, lakini pia wakiwa wanaoga ni lazima waoge pamoja, tena kwa kuogeshana, kila mmoja akimuogesha mwenzake, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufikia mgongo wake. Kwa hivyo mwenzake alikuwa anamsaidia mwingine ili kuweza kufanikisha zoezi zima la kuoga. Lakini pia swala zima la shule, kwa sababu walikuwa ni watoto, lazima wapewe haki yao ya msingi. Kwa hivyo waliweza kupelekwa shule na begi, walikuwa wakitumia begi moja na walikuwa wakienda shule wote na kurudi wote, kwa sababu wameungana, ni ngumu sana kuweza kutengana mapacha hawa wawili. Habari mbaya pale nchini India ni kifo cha hawa mapacha. Waliweza kufariki dunia katika wilaya ya Baloda Bazar pale nchini India. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, wakiwa wana umri wa miaka 19. Ilikuwa imebaki muda mchache tu ili waweze kufikisha umri wa miaka 20, ambapo ilikuwa ni Disemba mwaka 2021. Kifo chao kilikuwa ni cha utata kweli kweli, kwa sababu baadhi ya watu walisema kuwa mapacha hawa wawili waliweza kupewa sumu, kwa hivyo wakaweza kufariki. Lakini pia baadhi ya watu wengine tena waliweza kusema ya kwamba mapacha hawa waliweza kunywa pombe ambayo sio halali kiserikali, zile pombe za kienyeji ambazo zilisababisha kuwadhuru katika mwili wao. Ikumbukwe tu mapacha hawa wawili walikuwa wakitumia figo moja wote wawili. Kutokana na taarifa na tetesi mbalimbali ambazo ziliweza kuzagaa juu ya kifo cha mapacha hawa, polisi kutoka pale nchini India wakaamua kufanya uchunguzi juu ya vifo vya mapacha hawa, kwa sababu walikuwa wakiumwa kweli kweli na baadaye umauti ukawakuta. Kwa hivyo polisi, kutokana na tetesi ambazo waliweza kuzisikia kutoka kwa jamii, waliamua kufanya uchunguzi. Je, mapacha hawa wawili waliweza kupewa sumu au la? Na baada ya kuweza kufanya uchunguzi wa kutosha, uchunguzi wa kina, polisi walirejea kwa jamii na kuwaambia kwamba mapacha hawa wawili hawakuweza kuwekewa sumu ya aina yoyote, walifariki kwa njia ya kawaida tu, yani kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo ilikuwa ni pigo kubwa kweli kweli kwa watu wengi pale nchini India, kwa sababu waliwapenda mapacha hawa ambao walikuwa ni wakarimu. Hiyo ni historia fupi ambayo iliwahusu mapacha hawa mpaka kifo chao cha utata kuhusishwa kwamba walipewa sumu, lakini si hivyo. Hii ni Best TV. Jina langu naitwa Mbwile Musa.